Thamani ya mwanadamu ni kubwa mno kiasi kwamba hatuwezi kuilinganisha na yale tunayo yakosa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kujidharau kwa sababu hatuna pesa. Hatuwezi kujidharau kwa sababu kwa namna moja ama nyingine eti hatukwenda shule. Hatuwezi kujidharau eti kwa namna moja ama nyingine tumejikuta sisi ni wa Tanzania. Hatuwezi kujidharau eti kwa namna moja ama nyingine tumejikuta hatuishi Masaki na kwingineko, ila tuko hapo panaitwaje? Salasala. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa Salasala, Gongo la Mboto, kijijini kwetu Mkididiri, Ngara, sisi bado ni maalum na wapekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ameumbwa na uwezo wa kipekee. Ndio maana unaweza ukawa unashangaa sana, kuna watu unaona ni maarufu, ila wakikupeleka vijiji walivyotokea unaweza ukajiuliza mara sita sita kwamba hivi ilikuwaje wakatoka huku mpaka wakafika Dar es Salaam? Hivi ilikuwaje mtu akatoka kwenye hiki kijiji mpaka akafika Washington DC Marekani? Hivi ilikuwaje mtu akatoka kwenye hichi kijiji mpaka akaenda kuitafuta Ikulu Magogoni pale? Mnajua Mheshimiwa Rais anakotokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua baba wa taifa anakotokea? Unaweza ukajiuliza hivi hii inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi huwa najiuliza hivi ilikuwaje nikatoka kijijini kwetu nilikozaliwa nikafika mpaka hapa nilipo. Maana wakati nazaliwa hakuja nabii. Kabla ya kuzaliwa kwangu hakuja mtu kutabiri kama ilivyokuwa kwa Yesu kwamba mtoto atazaliwa. Jamii yangu ni watu wa kawaida. Baba yangu alikuwa ni mvuvi kipindi hicho. Familia yetu haikufahamika. Hakuwahi kuja nabii akatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa umaalum na upekee ambao Mungu ameukusudia kwa kila mtu, neema hiyo na mimi leo imenifunika. Neema hiyo na wewe leo imekufunika. Neema hiyo leo imewafunika Wamasai. Neema hiyo leo imewafunika Wagogo. Neema hiyo leo imewafunika Wakerewe. Neema hiyo leo imewafunika Wazaramo. Na wote tuko tunachapa kazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama isingekuwa hivyo, ingekuwa ni shida sana wengine kupata nafasi. Kura zingeibiwa. Kama watu wangekuwa wanapiga kura, pastor, kura zingeibiwa. Kura watu wangeiba kura eti. Watu wangeiba kura. Lakini kwa sababu hakuna wapiga kura, mwambie jirani yako kama unasubiri wapiga kura, pole. Kuna watu mmekaa mnasubiri watu wapigie kura. Kuna watu wamekaa humu wanasubiri mpaka watu wengine waje waambie, unajua we ni wa pekee sana. Unajua we unafaa sana. Unajua we ungefanya biashara fulani na ungefanikiwa sana. Eti ndo aamke aende afanye. Bahati mbaya hakuna anayekuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ni maalum na wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni maalum. Hakuna mtu ambaye ni mbadala wala nyongeza ya mtu mwingine. Hayupo na hajawahi kuwepo. Watu maarufu wanakufa, wanaenda hawarudi. Mimi sijawahi kusikia kwamba mtu amerudi, huyu atakuwa ni mbadala wa mtu fulani, huyu amerudi atakuwa ni mbadala, kwa sababu tulikuwa tunaona Isaac Newton ni wa muhimu sana. Kwa hiyo nimeona ni umbe mtu ambaye atakuwa ni mbadala wake. Sijawahi kusikia, sijawahi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye ni nyongeza ya mtu mwingine. Kila mtu anaishi maisha yake kwa sehemu yake. Ukifa habari yako ndo. Kama unafikiri kwamba watoto wako wamekuja kuwa nyongeza kwako, unayo tabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunahitajiana. Hatupaswi kudharauliana. Mimi sipaswi kujiona kwamba ni bora kuliko mtu yoyote mahali hapa. Lakini ninajua kabisa niko mahali hapa kwa sababu ninawahitaji ninyi. Niko mahali hapa kwa sababu bila ninyi kusudi la Mungu kwangu haliwezi kutimia. Bwana Yesu asifiwe.